Kuna wanufaika wa TASAF waliyepata mbuzi, nikiwepo miongoni. Tuliletewa na dawa, wakuu wa serikali walikuja, tuliletewa na dawa kwa ajili ya wale mbuzi. Hiyo dawa tukaonyeshwa, ikapigwa na picha, tulionyeshwa kama picha tu, ni kama sinema. Hizo dawa baada tunaletewa mbuzi, ukimpigia daktari simu, daktari anakuambia naumwa, niliuguliwa ghafla. Mpaka miezi imeisha, tunakuja kuambiwa kata madawa imeuzwa na aliyeuzwa ni daktari. Ukiwapelekea viongozi, yani ngazi zingine za juu, hakuna jibu mpaka na sasa hivi. Hatujapata tatizo la, yani jibu kamili kwamba hiyo dawa zilipita wapi, na daktari ukimpigia simu anakukatia. Tena anatutishia kwamba nataka nijue yule aliyesema mimi nimeuza madawa.
Alisema kwamba alipata changamoto ya kuugua. Kwa alivyougua pale, zile dawa akazichukua akawa amezihifadhi mahali, lakini ni muda sasa tunamwagiza azilete na hajafanya hivyo. Lakini pia tumemjulisha mkuu wake wa idara
Na huyu mtumishi yuko wapi sasa hivi? Mkuu wa idara ni nani? Taja namba.
Dr. Mandike.
Taja namba yake. Changamoto hii ni moja ya mtumishi afisa mifugo.
Ndio,
Ehe, afisa mifugo anaitwa nani? Dr. Cyprian. Kuna dawa za mifugo ambazo alizichukua.
ndio, ndio,
Alipata taarifa kuna wananchi wanataka kupata huduma ya mifugo yao mbuzi, lakini baada ya kuchukua zile dawa hazikufika eneo husika, na amekuwa akitafutwa aelezee dawa amezipeleka wapi, lakini kila akitafutwa anasema anaumwa, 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 kitu ambacho naam, ni mwezi mmoja sasa umepita na huduma ile haijafika kwa wale wananchi.
ndio, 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 ndio,
Sasa inaleta kero kwa wananchi, lakini inaleta shida kwenye upande wa serikali kwamba ni serikali ipi, mbona sasa haitusikilizi au mbona haituhudumii?
ndio, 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 ndio,
Sasa sijui wewe kama una majibu yoyote kuhusiana na mtumishi huyu, lakini kama mtendaji wa kata ameniambia amejaribu kumtafuta
ndio.
kwa nguvu zote, kwa njia zote, lakini hakuna ushirikiano.
Taarifa ya huyo mtumishi kwamba hayupo kazini ndo naipata, ila hiyo shida ya kwamba alichukua dawa niliambiwa, lakini mi pia nimetafuta juhudi za kumtafuta pia na imeshindikana. Kwa hiyo nadhani sasa hivi inabidi tu tumtafute, kama kwenda huko nyumbani kwake atafutwe, lakini hilo swala la dawa nafikiri nadhani tulifanyie tu kazi ili kusudi hao watu wapate huduma, tafute njia nyingine waweze kuhudumiwa wakati sisi tunadili na huyo mtumishi.
Naomba nisaidie jambo moja. Sasa hii dawa haijafika kwa hawa wahusika mwezi sasa, na tukisema sijui umeshachukua hatua gani
Kwa sababu tutakuja kesho.
kesho.
Ndio.
Nakushukuru sana. Basi na mimi nitakusubiri huko, nitakuwa na wananchi.
Asante.
Nakushukuru sana.